Bande vakafikia pasiri.
Sijawahi kufika huko.
Umewahi?
Mara ya kwanza kabisa.
Tangia? Ah, ndio umefika Nyamongo mara ya kwanza? Hapa ndo Nyamongo sasa.
Okay.
Hapa panaitwa Nyangoki.
Nyangoki.
Ah, kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kabisa ndo naingia Nyamongo. Niambia hapa. Nikashangaa kabisa.
Okay.
Tunaishia hapa eh?
Anobene.
Basi.
Una
Ntemere bwana muntu. Boda wishi urama ikere muno.
Baba
Marhaba, mimi napiga picha sana hapa na rekodi.
Safia boda.
Eh?
Safia boda.
Mpaka nipige simu ndo nijue.
Hamna shida boss.
Mm.
Ndio bodi hapa.
Mm?
Ndio GPS.
Bado na hiyo.
Ndio GPS. Nikupeleke.
Ah, wewe pia hata wangapi?
Uko naye wapi?
Hata ndio wangapi kwa pia?
Ndio GPS.
Umpeleke wapi?
Wewe leta nani?
Hata wangapi bwana?
Wewe mpe mzigo.
Ndio GPS.
Kuiba hapo. Wewe achia mzigo.
Achia mzigo. Wewe mzee wa GPS.
Hii hapa.
Ah.
Kai wapi?
Mzee wa GPS.
Niko bodi hapa.
Alafu sasa nifanye mawasiliano.
Unafanya mawasiliano tu.
Ah, poa poa. Tuko letu yani huyu. Kwa maandamo hivyo.
Fanye mawasiliano.
Wanamdai au? Ah, mimi ndo nimekuja naye sana shangaa.
Kutoka wapi?
Kutoka naye mimi Mwanza.
Acha uhuni.
Hapana kurekodi.
Kasoma nyirembe usohere muno. Abasungu bakurochi.
Tayari.
Anobuya.
Afunda hivyo
Utata nyanka bukomu.
Raibwere bono mbezo buka na Nyamongo.
Star TV.
Tagotera kiugote ma tagochike.
Star TV nengerayo.
Atibiga Nyamongo muno.
Ah, mura.
Kana kimokoria.
Ah.
Omatore anora.
Nakuimba sana kuorokia.
Sema basi na wewe hatusikike uga nuni vano. Nyamongo hano.
Una shida gani?
Ah, haina haja bana.
Sio kero. Hiyo inaelezea tu mambo mazuri.
Mambo kama gani?
Kama hapa kwamba sisi unajua sasa nimepita huko. Sasa ukitaja jina Marwa au Mwita.
Sisi bana hapa tuna sisi watu na kero hapa sana bana. Sasa tukielezea ni mengi sana ndugu yangu.
Sio kero. Kwani wewe kila siku ni kero?
Tuna janga la shida kubwa sana hapa.
Wewe elezea mambo mazuri yaliyopo Nyamongo. Kwamba maisha yapo kama hivi, watu wanafanya kazi wanapata riziki. Unaona ba?
Ah, so ndio GPS eh?
Hiyo inaitwa GoPro.
GoPro.
Kwema.
Boss Tarime anaenda boss.
Ah,
Ah,
Niambie sasa hapa na hapo ni boda ama inakuwaje?
ndio sasa hizi. Boda eh.
Haya.
mimi ndo nimekuja naye bana.
Halo. Sehemu gani boss? Hello. Ah, kiasi.
Sasa ni hamna utaratibu mnachukuana hapa.
Hali njema basi. Ah, huyu waga ndo zake kuingilia watu. Akipata tu mtu anambeba.
Sasa wewe kama mwenzako huyo eneo hapo. Kata ya mwenzako eneo hiyo.
Nimeshakata eh?
Tayari.
Hala.
Ya kata tayari.
Ah.
Wewe kata ya mwenzako huyo eneo hapo. Ah, umleta hela huyo.
Haya.
Yaani wewe ni dereva huyo lakini hiyo. Urumulishi.
Ah, sasa Nyamongo umeendelea kia mama.
Kwani ndugu yangu.
Yaani sinaona majengo ni ya ukweli, barabara za lami.
Ukweli mkule bana.
Kana kuona ulizani mimi ni mtu gani?
Ugambe ndugu he.
Ukuswahili eh?
Kuma muntu wetu kumbe.
Ah, ndanyora murankoro bukana benyi bono aigwa bene.
Ata. Sasa mfano wana.
Akoro mwana wenyu.
Ayo tuko buya ba ata kwa huko mbele kumbe. Sasa inaitwaje hiyo?
GoPro.
GoPro. Ata.
GoPro ni kamera kama hizo iPhone 12 ngapi sasa ni GoPro 12.
Ah, ili kubwa hiyo.
Ya, kwa tukiwa tunasafiri kama hivi tunapata matukio, unaonyesha watu kwamba Nyamongo maisha ni safi, hakuna shida, Wakuria hawana matatizo.
Eh bana.
Kitaje maana huko kwingine wanasema tagechwa sijui na nini wakorofi. Sasa ukorofi kwa wapi wakati sisi tuko poa tu. Kwa huku Nyamongo biashara kubwa ni sanaa ya.
Maendeleo namna hii. Hii shule ni shule gani?
Sekondari Nyamongo.
Nyamongo Sekondari.
Kanisa hili.
Kanisa la Wasabato Nyangoto. Na wanawasikiaga tu wanaimba bana. Sijawahi.
Ndio hivyo.
Alafu huku kwenu Wasabato ni wengi, sijui kwa nini.
Wengi mno.
Mlianza kuwa Wasabato kabla ya dini nyingine?
Kuliko hapana, ilianza Roman ilishamiri sana. Ila kwa baadaye watu waliamua kuingia Sabato.
Okay.
Hiyo Roman waanzishi Roman. Miaka 60 na kitu hivi.
Yeah.
Kwa Roman ilishamiri sana.
Okay. Na Waislamu pia wako hapo.
Wapo ila sio wengi sana wapo. Huku dini ambayo sijapata kuiona ambao watu wanaamini wachache, hiyo inaitwa Pentecost.
Pentecost.
Nilikwenda Tabora, Pentecost ni wengi sana.
Okay.
Wengi Tabora sana Pentecost na Waislamu. Ila hapa ni wachache